Sijui kama mnajua, but Kenya kuna shida moja. Wakenya watachagua kusifia ngoma ya msanii wa nje na ni kali kushinda vile wanaweza sifia ngoma ya msanii wao. From ma DJ, radio, hiyo shida tunajuanga inakuwa. Utapata ngoma za nchi ingine inapatiwa platform sana, lakini hii hapa haipatiwi. Though sometimes tunaweza laumu wasanii kufanya project za ufedule. But kitu moja mi nataka kusema ni hii ngoma ya Nadia Mukami na Otile Brown haikupatiwa justice vile ingefaa ipatiwe. Na hata hii nisiseme vile ingefaa ipatiwe, hii ngoma bado inafaa kupatiwa justice because hii ni ile ngoma iwezi isha. Hii ni ngoma perfect. Ukiangalia video, uangalie audio kwanza, Vicky hizo instruments alichagua ni perfect, akujaza, yani ni ngoma tu safi, mixing, mastering, alafu unaangalia Nadia Mukami, uko na spirit ya mziki, unasukuma, yani kusema tu kweli bila kudanganya, Nadia anasukuma. Haya, Nadia amejifungua. Wasichana wanatakanga useme mtu amejifungua, lakini amerudi kufanya ma projects. Nadia, tukiangalia point ingine kubwa, Nadia hana ngoma kubwa kama ya ile ya Nikita My Ex. Unajua My Ex ilivuka boda sana, lakini Nadia ni brand kushinda Nikita. Unanipata? Eh? Nadia unaweza muona ako consistent kushinda Nikita. Yani haya, tukisema female artist in Kenya, tukueni honest. Kwa ma female artist in Kenya, wale wamejipackage vizuri. Unajua wale si ati wanakaa kifedule fedule. Ni nani ana lead? Tukiongea tu kweli kwa female artist in Kenya, ni nani ana lead kama si Nadia? Empress Aluta. Hey, Empress Aluta yani namwangalianga hivi namsikilia huruma. Eh? Empress Aluta si mnamjua Jovi. Anaitwa Jovi, nimesema Jovi. Empress Aluta naye alitupa mbao. Alitupa mbao. Alafu unajua kitu tunasemaga hapa kila siku, Nadia ni mtu ako na akili, si ati mziki peke yake, ni mtu I think sijui Nadia alilelewa wapi, lakini ako na akili. Unanipata? But hiyo si point yangu. Point yangu ni tukianza kuongelelea female artist in Kenya, ni nani tutampatia ule ana lead? Tusemeni tu ukweli. Utu tusichana tuingine tunakuanga tu urban tone, tu gengetone, tunajua kurap lakini ni tulevi, tunatumia drugs, packaging yao ni poor. Nadia anakuanga amejiweka kiheshima. Tuseme tu ukweli bila kudanganya. Kitu moja pia inanibamba na Nadia, na hiyo ndasema tu, yani ndarudia. Ukiangalia vile pia ameweka familia yake, hata kama amekalia mshale boy, anakaa tu kipedeje. So tukiongelelea female artist in Kenya, tutapatia nani? Kwa hii era tuko sahi, Nadia inafaa uanze kufanya hizi kazi ulikuwa unafanya. Hizi kazi hizi ndio kazi, hizi ni kazi zile haziishi. Tuongeeni ukweli, hizi ni kazi zile haziishi. Investment kwa project zako, because mimi kusema ukweli, hii ni ngoma naweza sikia mara 4, mara 5, mara 6. Alafu hii wakati Otile tu alikuanga na hii wakati Otile hakuwa ameanza kuingilia hizi mambo ameingilia siku hizi mashisha sana, mambo za madem nini, alikuanga ameconcentrate na career yake. Kuna wasanii tu Otile alikuwa na work nao hiyo wakati kulikuanga na chemistry. Niliona walijaribu tena kutoa ngoma na Nadia lakini ikagonga nje. Niliona walijaribu kutoa lakini iliisha. Hiyo spark ikiisha imeisha. Na ni msanii wa hiyo spark yake. So tunafaa kupatia hii ngoma justice vile ina deserve. Hii ni ile ngoma hata ukikaa hivi unataka kuitoa makosa utakosa. Angalieni mamodel wale wako kwa hiyo video. Angalieni look zile Nadia alipiga. Yaani si zile tu video siku hizi maelistatis tu, hata nisiwaite maelistatis. Siku hizi kuna watu washutigi video kama hizi. Hii video ya Nadia ni kali hata kushinda video 10 za Octopizzo. Tukisema tu ukweli, hii video ya Nadia ya Kolo imeshinda video za Octopizzo 10.
Okto anaga video kali, Khaligraph pia anaga video kali. Yani ni video ushaona hata kama wanaimba hiyo kolo, yani imeshutiwa kwa studio lakini una vibe nayo. Shot ni different, vile watu wamevaa, kuna pali fani inapiga Otile, Otile anaimba, yani ni video una vibe nayo, yani ni video tu hatari, inaendana na mziki. Alafu akaweka vitu za maculture culture because wameimba Kiswahili. Nadia, tupigie project kama hizi. Hiyo ndo kitu tu mimi naweza kakuambia, because hakuna female artist ule unashindana na yeye. Tuonge ukweli, hakuna female artist anashindana na Nadia. Hao wengine wote ni walezi. Kama si walezi, wamepotea kwa wanaume. Kama wajapotea kwa wanaume, wanakula jaba. Kama wakuli jaba, wanavuta bangi. Nasema tu ukweli. Niambieni, tutaweka Nadia na nani? Ama tumweke na Lady Maureen ule aliimba ngoma ya Raila. Huyo unajua hata hatuwezi ongea hapo. Tutaweka Nadia na nani tukiongelelea female artists in Kenya? Hakuna. Nadia, unafaa utupigie hizi project. Ile njaa, ulikuanga na njaa sana Nadia, sijui nini ilifanyika hii wakati ulikuanga na njaa, because hii ndo wakati bado ulitoa maombi, ulitoa jipe, Ukatoa ile ngoma yako na sanaa. Yaani kuna wakati tu ulikuwa na njaa. Sijui hiyo njaa Nadia ni nini? Lakini naona unajikaza kaza, which is a good thing. Hautaki kupatia na position yako, which is a good thing. Unajua vile umesafa hadi ukafika hapo, which is a good thing. Mi nashangaa na wasanii wengine, una struggle ufike mahali alafu tu unaamua kupotea juu ya madrugs. Ah, can never be me. Wacha hizo drugs zikae. Siwezi struggle kukua hivyo ati unajua, because ndio ufike hata watu wanakujua, na hata ndo utoe ngoma kama hii Nadia alitoa na ukuwe tu msanii ati watu wanakujua. Yani hata tuache hivyo, ndio ukuwe tu msanii watu wanakujua na ukuwe na msanii umetoa hit, inamaanisha umefanya kazi mingi sana. Ndo Nadia atoe hii video, mnafikia hapa Nadia alitumia how much? Alafu yani ufanye hiyo kazi yote alafu kuje tu upotele kwa drugs ama kwa wanaume. Hiyo si ni kazi useless sana, sijaiona tangia nizaliwe. Imagine Nadia ustruggle hivi alafu sahii ukuje upotee potee. Hiyo si inaweza kuwa mambo ingine ya kifedule mbaya sana. But hizo vitu zote tu nimeongezea, si vitu za maana. Kitu najaribu kusema ni Wakenya hamkupatia hii ngoma ya Nadia justice vile ingefaa ipatiwe. Na wacha niache kutumia past tense, niseme hii ngoma ipatiwe justice. Hii ni ngoma iishi utamu. Viki hapa hako ameanza jaba, hako ameanza kwa mtu wa ufedule. Hii ni ngoma iishi, whether you guys like it or not.